Sawa, niambie.
I go by the name Jabide.
Na shoti baba,
Give me space.
I can't go seven.
1, 2, 3, go. Vimbada, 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 energy. Synergy.
Mjadala.
Yo man a vimbada, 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 bada, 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 energy.
Mjadala sasa. Nani aseme?
Synergy. Hey. Vimbada bad like a David. Watch and go zero look like a baby. Moji and Jabide, we drop this a heavy. In Christ we party, in Christ we raving. Wakiuliza, washo in Christ najibamba kabisa. Tell them najigamba kwa Jesus. When me think about what he has done for me, daily blessings coming.
So nashukuru niko sawa, so mina vimbada. Nampa sifa kama kawa, so mina vimbada.
Vimbada, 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 energy.
Ujambo msikilizaji popote ulipo, karibu ndani ya SYLVERTONE Radio, sauti ya mtaa, tujijenge pamoja. Ungana nami kila siku ya Jumatano nikiwa na co-host
Lucy Njambi.
ndani ya SYLVERTONE Radio. Unaweza kutupata katika mitandao kama Facebook, YouTube na Instagram, Silvertone TV. Namba yetu ya simu ni 0741280262.
Synergy. Yo man a vimbada, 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 bada, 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 energy. Synergy.
Okay, alright, ni shoti baba. Na ukincheki hapa nimetoka pa na kauni ya mimi.
Siku ya leo mpenzi msikilizaji, popote ulipo, huenda uko nyumbani unafanya kazi zako, huenda uko kwenye gari unasafiri, huenda uko kwenye ofisi yako, na kukaribisha tu ndani ya SYLVERTONE Radio, ambapo siku ya leo tuna mjadala kuhusu
Why many men are single? Kwa nini wanaume wengi hawataki kuoa siku hizi?
kwa nini wanaume wengi hawataki kuoa siku ya leo. Na pia hatuko peke yetu katika studio za Silvertone. Naona katika studio yetu ingine pana wageni ambao wametutembelea, lakini kabla wajitambulishe, wacha tukakule ngoma.
Nitayainua macho yangu milimani, msaada wangu watoka wapi? Msaada wangu kwako Bwana.
Nani?
Nitayainua macho yangu milimani, msaada wangu watoka wapi?
Obuor.
Msaada wangu kwako Bwana.
Pia unaweza kutupigia simu ama unaweza kutuma ujumbe mfupi kuhusiana na mjadala wetu wa siku ya leo. Namba zetu ni zile zile tu, unaweza kutuvutia kupitia 0741280262. Kwa hivyo siku ya leo wageni wetu, ningependa wale ambao wametutembelea katika studio nawakaribisha sana.
Asante sana.
Na ningependa tu kila mtu aweze kujitambulisha kwa majina ili msikilizaji wetu popote alipo aweze kuwatambua.
Asanti sana. Kwa majina naitwa Karo Muthoni. Leo nimealikwa hapa katika SYLVERTONE Radio nikiwa mgeni wao siku ya leo.
Karo, hujatuambia unatoka wapi?
Nimetoka maeneo ya pale Saika.
Umetoka Saika.
Mgeni wa pili, unaweza kujitambulisha tafadhali?
Okay, naitwa Janet Naliaka na asante sana kwa SYLVERTONE Radio kwa makaribisho yenu. Nimefurahi sana.
Umetoka upande gani?
Nimetokea Ngong.
Ngong. Asante sana kwa kuwa pamoja nasi.
Yes.
Yeah, karibuni sana katika studio zetu.
Asante.
Sijui kule nje kunasema nini.
Huko nje.
Jua, mvua, zote tu twashukuru.
Zote tu. Nasikia lakini homa imeshika kushika. Sijui kama kwenu mmepatana nayo.
Hii ni kitambulisho ya kila Mkenya.
Hiyo ni kitambulisho kila Mkenya. Asanteni sana, karibu katika studio. Kwa hivyo wapenzi wasikilizaji, popote ulipo, nasikia pana wageni katika studio zetu.
Asante.
Kwa hivyo nawe ningependa tu uweze kuchangia mjadala wetu siku ya leo. Tutaongea kwa sababu gani wanaume wengi wako single. Kwa hivyo namba yetu ya rafa ni ile ile tu, 07 41 28 02 62 ndani ya Silvertone Radio. Tulia tu hapo hapo tunapoingia katika mjadala wetu wa siku ya leo. Kafupi tu.
Umechoka.
Mjadala sasa.
Baba, natamani uwe wangu nami niwe wako, chote kilicho changu kiwe ni chako pia. Upendo wako kwangu Yesu ni kama moto, nimekukimbilia nisiaibike milele. Baba, natamani kuwa na wewe kila siku Baba. Yesu wewe wanitosha, nakutamani Baba.
Mpenzi msikilizaji, tunataka swali ya leo ni kwa nini wanaume wengi wako single? Yaani kwa nini wanaume wengi hawaoi? Tukiangalia huku nje, ukiongea na mwanaume anakuambia mimi sioi. Ni kwa nini? Tafadhali wageni wetu tuambie kwa nini. Tuanze na Karo.
Okay, asante sana kwa siku ya leo kwa kuwa mahali hapa. Ile ningetaka kusema, siku hizi men they don't want to marry because hawataki majukumu.
Una uhakika gani hawataki majukumu?
Hawataki majukumu, niko na uhakika kwa sababu hawataki majukumu. Unapata most of the time bibi ndiye anafanya kila kitu, hata kana kwamba ako na mume kwa nyumba, unapata bibi ndiye alipie watoto school fees, ndio anunue chakula, ndio alipe nyumba. Wanaume hawataki majukumu. Unapata tu mwanamume anataka tu kurelax. Hivyo tu ndio naweza sema.
Okay. Okay, wanaume wengi hawataki kuoa kwa sababu ya okay, hawapendi kujukumika. Unaona mwanaume labda atapata mwanamke nje, ampatie gharama. Na obviously wanaume wa siku hizi kama vile tunajua corona imeharibu vitu mingi. Na sasa wanaume wengi hawana kazi. So akipatana na Slay Queen, Slay Queen anampatia budget ya maelfu naye hana pesa. So hataki kuoa mtu mwenye labda atakuja ateseke, alale njaa, vitu kama hizo. Yeye anataka tu akutumie saa hiyo na akuache ili kila mtu asonge mbele na maisha yake.
Na kwa nini kuna, tukiangalia huko nje kuna wanaume wana bidii kabisa, wanaume wanafanya kazi kwa bidii lakini hawana wake. Shida inaweza kuwa gani? Si sababu hawezi chukua majukumu ya? Anafanya kazi, kuna kazi nzuri lakini bado hajaoa. Shida ni gani?
Okay, kuna wengine, kuna ile mauchungu yenye wanaume huwa wana, maybe kuna mwenye alitaka aoe na ikaenda mess. Sasa vile wanaume wengi wanaogopa kuumizwa. Once mwanaume akiumizwa na mtu wa kwanza na wa pili, anaona hata yule wa tatu, ikiwa hata yeye ndio the right one, anaogopa tu, bado anaogopa kuumizwa. So anaona heri akae tu ajijukumike na maisha yake, lakini mambo na swala la kuoa kwake lisimuingie. Na hivyo ndo wengi wako.
Nafikiri Hapo sijapata jibu sahihi kwa sababu gani wanaume hawataki kuoa. Lakini nina swali kama mwanaume tu. Kwa hivyo mnataka kusema kana kwamba sisi huwa hatutaki majukumu ama tunatoroka majukumu?
Yes, wanaume wanatoroka majukumu. Wengi hawapendi majukumu kabisa.
Kama vile dada yangu Lucy amesema, pana wanaume pale nje wana bidii sana. Mwanaume anafanya kazi ndio, yani anarauka asubuhi na mapema kwenda kazini, lakini utapata hana mke. Si ati kana kwamba ana bidii ama ana bidii ya kufanya kazi, lakini je, wanawake je, kuna wale wako tayari kuoleka?
Maybe amekosa.
Si maybe nataka uwe na hakikisho ya kuniambia hivi na hivi, kuwa na hakikisho.
Okay, kuna okay, first, si wanaume wote wenye wako tayari kuingia kwa ndoa na si wanawake wote wako tayari kuingia kwa ndoa.
Dada Janet nikukatishe. Dada Janet nikukatishe dakika moja. Pana wanaume wako na bidii ya kazi, kweli sio?
Hiyo haimaanishi kwamba anaweza kuwa bidii na bidii kwa ndoa.
Jibu tu swali, kweli sio?
Yes, wako.
Wana bidii. Na kama wana bidii ya kazi, unataka kuniambia hata kuwa na bidii ya kuwa katika ndoa?
Unaweza kuwa na bidii ya kazi, yes, lakini usikuwe na ile hisia za ndoa. Hizi ni vitu viwili tofauti.
Aya, hisia.
Kazi na ndoa ni vitu viwili tofauti. Na kuna mtu hata tajiri ako na pesa, lakini maisha ya ndoa aliweka pembeni.
Aya, hisia kama zipi? Unaweza kuniambia moja?
Hisia za kufanya asioe. Unaweza pata kuna wengine,
Sahi. Si wapo?
ameingililiwa pia na familia ya wazazi wake. Mzazi anataka tu huyo kijana wake asioe, ndio ile mali ako nayo ama ile pesa anapata iwe inamsaidia tu peke yake.
Hiyo inamsaidia peke yake.
Yeah.
Hiyo ndio imefanya wanaume wengi wako single. Wewe unasema ni kutokana na upande kwa uzazi.
Hiyo nimejibu kulingana na vile umesema. Wanaume, kuna mwingine utapata mwanaume ako na bidii ya kufanya kazi na anapata pesa. Nami nikakujibu ya kwamba anaweza kuwa ako na hizo pesa, lakini mahali pale kwa wazazi wake hawataki aoe, manake wanajua akioa ile pesa anapata itapungua, atakuwa anapeleka kwa familia yake.
Na niko na swali.
Na kuna wengine hawataki kuoa kabisa kabisa kwa sababu hawataki majukumu.
Niko na swali. Katika wazazi wetu huwa wanasema lazima, okay, mzazi anataka kuzaliwa. Mzaliwa wa mzee ama wa kike. Kutoka kwa kijana. Na itakuwa vipi leo mzazi hataki kijana yake aoe, anataka tu zile pesa za kijana. Hataki kuzaliwa wala hataki mzee azaliwe.
Okay, for one, tukikuja mambo na familia, familia za kina kijana, tuongelee mambo na kijana. Familia mingi wazazi wamepoteza watoto wao.
Yeah, tunaongea kijana hapa.
Okay, kuna wazazi mtu anaona wakati kijana alikuwa single, alikuwa anamletea sukari, alikuwa anamletea vitu vizuri vizuri, lakini wakati mtu ashaingia kwa ndoa, kuna ile majukumu inakatika. Sasa kuna mzazi atafanya juu na chini ili huyu msichana aondoke. Atafanya kila njia ili msichana aondoke, ili kijana abaki kwa nafasi ya kusaidia mama yake. Unaona? So wazazi wengi wamechangia pia vijana wasioe. For one, mtu alikuwa as in, unaona kama vitu za mke mwenza, mama akiletewa msichana anaona ni kama mke mwenza ameletewa, na hakuna vile wanawake wawili wanaweza kaa kwa boma moja. Hii usinidanganye, iwe umependa sana ama iwe umefanya nini, hauwezi kaa mahali pamoja. Na ndio unakuta mzazi wa kijana ni wachache sana wenye wanakubali watoto wao waoe.
Tuseme kwamba unasema wazazi wameneglect watoto wa vijana, kuna vile wamewalea in a way that hawataki wakubalike, kuna vile wanataka wao wakuwe and they are the ones controlling what they do.
Yes. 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 Yes.
Ama sio hivyo naelewa?
That's experience. I've already experienced something like that.
You have experienced that.
Yes.
Yeah, so kwa hivyo ni nini tunaweza fanya ndio hawa watoto wa vijana? Unajua tunaona kwa society watu wengi na kila mtu anaongelelea kuhusu girl child, eh? Lakini tumesahau boy child. Unaona? So sasa tunataka tuingie kwa mguu ya kijana, tujue mashida haya inatoka pande gani, unaelewa? So kwa hivyo mpenzi msikilizaji, mgeni wetu anatuambia wazazi wameneglect watoto vijana. Kuna vile unalea mtoto wako ukitaka akae hivi na hivi, na sasa hata akikuwa mkubwa kuna vile unataka umuonyeshe utaoa nani ama utaoa lini. Ndio naelewa? Ndio naelewa unasema?
Okay. Okay.
Mpenzi msikilizaji, ni hapa hapa tu ndani ya Silvertone Radio ndipo unaweza kuelimika na kupata habari kama hizo. Kwa hivyo unaweza kutupata YouTube, Instagram, hata Facebook. Unaweza kutupata Silvertone TV hapa hapa tu ndani. Kwa hivyo baada ya break tunarejea kusimuliana yanayojiri.
Bwana, nimeona upendo wako usiokoma, moyo wangu wafurahi ndani ya wokovu wako.
Dakika zimebaki ngapi?
Nitakuinua, umekuwa mwema kwangu. Pokea sifa wewe, umekuwa mwema kwangu.
Bado kuna dakika ya kukimbisha hawa watu. Ungepost.
Wewe mwema,
Kupitia kupiga picha.
oh Baba, natamani kuishi nawe, wacha nikae nawe.
Au tuko
Oh Yesu,
Nitakuita hadi moyo wangu usimie, uniongoze kwenye mwamba ulio juu zaidi yangu. Nitakuita Bwana wangu, nisikie ombi langu, sifa zangu, kilio changu Bwana.
Kwa hivyo msikilizaji wetu, ni hapa hapa tu ndani ya Silvertone Radio. Kwa hivyo wageni wetu bado tu tunarejea kwenu. Nataka tu niweze kupata reason kadhaa zile ambazo zinafanya mwanaume siku hizi amekataa kuoa.
Okay, for one, tukija kwanza kwa mambo ya wazazi, okay, kuna vile as in mama kijana amekaa na msichana wa mtu, amesema kijana wake atakuja aoe huyu. Na inafika mahali wakati huyo kijana anakataa kuoa huyo, unakuta kuna marumbano kati ya kijana na mama juu hataki kuoa huyo. Na ndoa mzuri, aishi maisha mzuri na mke wake, jichagulie kitu kizuri, unajichagulia.
Yeah.
Na wazazi wengi wamechagulia watoto wanawake, na inakuja kuleta shida. Hata siku hizi madada wanaingilia kuchagulia mandugu zao mabibi, na hiyo ndo unapata haidumu. Na unaona sasa inafika mahali huyu mtu alichaguliwa, mnaanza kuishi, anasema si wewe hata hujui hukuletewa, si nini ulifanya kutafutiwa. So unakuja kuna kuwa na kakejeli fulani, inabidi hiyo ndoa inavunjika. So kwa sababu ya hii kuvunjika, mtu anaona heri akae peke yake.
Okay. Sawa, shikilia hapo tu. Kwa hivyo nauliza tu, mwanaume ni nani katika jamii? Mwanaume ni nani katika jamii? Who is a man in society?
Mwanaume katika jamii.
Yeah. Maana wanaume siku hizi tumetengwa. Sisi wanaume tuko kando kabisa. Unasikia familia inasema tusomeshe msichana, maana atarejesha ng'ombe huku, lakini kijana akitoka ashatoka. So mwanaume ni nani katika jamii?
Unapata wanaume kijana most of the time anasomeshwa na baadaye hata anakuja anapata kazi mzuri na anasahau kusaidia wazazi.
Sijui kama uko na uhakika na ile umesema, kwa sababu mimi sijaona kule kijana amesomeshwa akakataa kusaidia wazazi.
Kunao juu hata kuna siku nimeona kwa runinga Kijana alisomeshwa na baba yake na akakuja akapata kazi mzuri, na baba akakuja kuclaim pale kazini kwake, lazima mshahara yake iwe inakatwa katikati, mzazi awe anapatiwa, kwa sababu anasema aligharamika kumsomesha, lakini after kupata kazi alimsahau.
Kwa hivyo ishara kana kwamba mzazi anasomesha kijana ili kijana akuje kumlipa baadaye. Mbona msichana asikuje kulipa mzazi kama vile kijana tunamsomesha ili akalipe mzazi?
Okay. For one, kitu naweza sema, usiwahi somesha mtoto ili akuje awe wa msaada kwako.
Janet, kidogo tu kutoka kwa Karo, hivyo ndio nimepata vile Karo amesema. Endelea.
Usiwahi somesha mtoto ili akuje akusaidie. For one, unamwekea vikwazo mbele, anaweza kuja akuwe chokora, utakuwa umefaidika na nini? Umemsomesha, yes.
Hakuna.
Aya, akuja akuwe mlevi, utakuwa umefaidika na nini? Hakuna. So msomeshe mtoto kwa makusudio yake ya kesho, ajisaidie. Kukusaidia mzazi mtoto ni kwa hiari, sio cha lazima. Hiyo watu wote wanafaa waelewe, sio cha lazima ati umemzaa mtoto ati sasa ni haki yeye akusaidie. Ya, hapo ndio watu wanakosea. Tena ni makosa makubwa sana.
Asante sana Janet. Asante sana kwa swali lako nzuri ama kwa jibu lako nzuri. Ni kana kwamba una support hii jambo, kwa nini wanaume wako single?
Yes, wanaume wengi wanakuwa single ni kwa sababu ya mentality ya maisha yenye wamepitia. For one, mwanaume anachukia kuumizwa. Kuumizwa ndio kitu ya ambayo mwanaume hapendi, na hiyo ndio inaweza fanya mwanaume akae over 100 years hata ashughuliki na mambo ya mwanamke, kwa sababu unapoumizwa kuna kitu umewekwa kwa roho, na hiyo kitu kukitoa ni ngumu, and that's why wanaogopa hizo mambo na marriage.
Aya. Na unajua watoto wa kijana wanapolewa, wanalewa na wazazi wao wakionyeshwa mwanaume hafai kulia, mwanaume anajua uchungu. Unaelewa? So sielewi kwa nini akiumizwa sana na vile amegrow akijua yeye anajua pain, eh? Unaona anajua maumivu. So kwa nini sasa hii akiumizwa na msichana inakuwa sasa amepotelea hiyo maneno, hataki hiyo maneno tena? Kwa nini?
Kuna wanaume wengine wamedekezwa, wameishi as in mwanaume amejua tu yani kubembelezwa, hajui kuambiwa ukifanya hivi unakatazwa.
Mhm. Mm. Mm.
Ye amejua tu nikifanya hii kitu hakuna mwenye ataniambia ama mwenye ataniambia hayuko.
Mm. Okay.
So kuna vile watu, si watu wote wamelelewa malezi sawa.
Mm.
Hiyo ni kitu moja watu wanafaa wajue. Kuna yule amelelewa ukichokoza pia we chokozana, na kuna vile mwingine amefundishwa ukitusiwa jaribu kusema pole, na kuna mwingine hajui hiyo pole ni nini.
Mhm.
So inabidi kila mmoja anajikubali tu vile amelelewa.
Haya, ni vizuri. Nikiangalia kwa mtandao wetu wa Facebook, kuna jamaa anasema hapa kana kwamba wanaume tumesukumwa sana. Tumesukumwa sana. Kitu inaitwa peer pressure. Tumesukumwa sana. Ndiposa inafanya tusioe. Kuna dada pia hapa anasema kana kwamba katika mtandao tu wa Facebook bado anasema siku hizi wanaume wamekataa kuoa kwa sababu hakuna kazi.
Na sasa wataishi hiyo maisha
Maisha ipi?
hiyo ya kukataa kuoa kwa sababu hakuna makazi.
Ndio maana nilikuwa nakuuliza hilo swali kwa sababu wewe ndio nilikuwa nataka ushauri kutoka kwako.
Mtu ataishi hivyo.
Okay, for one, huwezi kataa kuoa kwa sababu hauna kazi. Maanake kuna kazi mingi sana. Kuuza mayai bado ni kazi.
Kazi
Aya, kuuza njugu bado ni kazi.
ni kazi.
Mm. Kweli.
Na huwezi penda mtu kwa sababu eti juu ako na kazi ama hana kazi. Hata yule mwenye utamuoa akiwa na kazi, bado hiyo kazi itaisha. Lakini ukimpenda mtu kwa sababu wakati umefika wa kumpenda, pawe na kazi pasiwe na kazi, upendo utasimama.
Mm.
Sijui dada yangu Lucy una yapi ya kusema, kwa sababu unaona wanawake pia, wewe ni mwanamke naye, lakini okay, nasema kuhusu wanawake. Maana pia wanawake naona pia wamekejeli wanaume sana.
Mm.
Wamedharau mtu mwanaume. Utapata mwanaume anatandikwa makofi akiwa kwake nyumbani. Na pia mwanaume ni kichwa katika ndoa, unafaa kurespect hiyo.
For my experience,
Nataka dada Lucy anichangie hapo aniambie.
Okay. Naweza sema hivi, sio kila mwanaume anaweza chapwa kwa nyumba. Unaona? Kuna ile hali ya mwanaume vile anajiweka, vile anajibeba kwa familia, ndio atachapwa. Unaelewa? Sio kila mwanaume, if you're a man, you're supposed to be the leader of that house. Unaelewa? Kuna zile vitu mtu anafanya zina make ifike mahali pale. Unaelewa? Kwa hivyo mimi naweza sema sio kila mtu anachapwa. Lakini ukafika mahali hauleti kitu kwa nyumba, o unataka kukula, o watoto haulipi school fees. Inafika madharau inaingia pale, unaona? So si kila mtu, I think wanaume wanafaa kuwa sasa the leaders of the house. Otherwise mambo itakuwa shwari.
Safi. Naona dadangu Lydia amejitetea, Lucy amejitetea kama mwanamke kwa sababu tuko naye studio. Yeye ndio tunashikilia naye kipindi hiki. Kwa hivyo nataka tu remarks za mwisho. Unaweza ukawashauri wanaume namna gani? Remarks za mwisho tu, dakika nakupatia dakika moja moja za mwisho. Tuanze na dada Janet.
For one, I respect all men because mimi ni mwanamke, niko kwa ndoa na ninaheshimu huyo mwanaume kwa sababu mimi wakati hata niko mgonjwa kuna vile anajukumika kama mwanaume. So ukipata the right man, sio kila mwanaume atakubalika kuwa mwanaume na sio kila mwanamke atakubalika kuwa mwanamke, lakini inategemea na maelewano yako wewe na yeye. But marriage is sweet ukipata the right one.
Asante sana dada yangu. Caro, unaweza tuambia nini tukitamatisha?
Mi ningesema wanaume wakubali majukumu zao.
Ni kweli hakuna mwanaume amekataa majukumu yake. Zote tunawajibika katika ndoa.
In short anasema kama wanaume watakubali kuwa wanaume kwa nyumba, mambo itakuwa mzuri.
Wakuwe na majukumu
Mambo itakuwa mzuri.
Mambo itakuwa mzuri.
yake, yeah.
Sawa, sasa wewe na wewe umenitoroka umeingia upande wao. Haina shida jameni. Mpenzi msikilizaji wetu, ni hapa tu ndani ya SYLVERTONE Radio ambapo unapata mambo kama haya, unapata kuelewa mwanaume ni nani katika society, mwanaume ni nani katika nyumba. Na si hayo tu, pia ningekusii mpenzi msikilizaji, kutana nasi tu hapa hapa ndani ya SYLVERTONE Radio. Hapa ndani ya SYLVERTONE Radio, sauti ya mtaa. Jiunge pamoja. Na pia tunapoondoka katika studio yetu ya studio zetu za siku ya leo, nataka nikuambie kana kwamba kila siku ya Jumatano hapa hapa tu kuanzia saa 12 hadi mida ya saa 3 ndani ya SYLVERTONE Radio, sauti ya mtaa, hapa hapa ndipo utakaopata Papa Lewi na dada Lucy.
Lucy.
Baba, natamani kuishi nawe, kukaa na wewe.
Imeisha?
Yesu, oh, oh, wewe wanitosha, Bwana wangu nakutamani. Baba, natamani uwe wangu nami niwe wako, chote kilicho changu kiwe ni chako pia. Upendo wako kwangu Yesu ni kama moto, nimekukimbilia nisiaibike milele. Baba, natamani kuwa na wewe, kukaa na wewe kila siku Baba. Yesu, Yesu wewe wanitosha, Bwana wangu nakutamani, Baba.
Bwana, nimeona upendo wako usiokoma, moyo wangu wafurahi ndani ya wokovu wako. Nitakuinua, umekuwa mwema kwangu. Pokea sifa, wewe umekuwa